Bwana mtazamaji wa Lokoma TV, tuko maeneo ya uwanja wa Benjamin Mkapa, viunga vyake vinashamiri njani na kijano baada ya klabu ya Yanga wakiwa ugenini leo kikanuni wamepata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya mwenyeji kikanuni KMC, lakini mashabiki wengi ni wa Yanga kuliko KMC. Sasa kikanuni mpo ugenini, kikanuni mmeshinda 1-0. ALLY YANGA, wana Yanga baada ya ushindi wa leo waanze kushona suti za kupokea ubingwa NBC msimu wa pili mfululizo.
Mia kwangu ilishakamilika. Kwenye suti mia kwangu tayari ishakamilika. Nasubiria tu muda nivae.
Yaani usitari unayo.
Ya, na uhakika kwa sababu nimeona kabisa hakuna timu ambayo kidogo itanitia pressure. Kwa sababu timu ambayo ilikuwa inanitia pressure ni EF. Sasa EF nao wako nafasi sio ya 10 na ngapi huko. Unajua ukichukua pointi 3 kwa Yanga kidogo na wewe uko vizuri eh. Lakini kuna timu hapa zimelukaluka, zimekukulika, zimeshindwa kuchukua pointi 3. EF amechukua pointi 3 kwangu mimi. Kwa hiyo kama anashika nafasi ya 7, angekuwa anashika nafasi ya pili EF, ningekuwa na pressure sana. Umeona? Ila kama anashika nafasi ya 9 kushuka chini, sina pressure. Mimi suti tayari nishakamilisha mapema sana.
Nafasi ya pili yuko mtaani.
Simhofii.
Kwa nini?
Simhofii hata kidogo.
Kwa nini umefia kidogo shehe?
Kama wale mpaka wanakaa huko juu kileleni, magoli anafunga nani?
Nani huyo?
Wale wenzetu, yani magoli yao anafunga nani?
Moses Phiri ana goli 10.
Ana goli?
10 Moses Phiri.
Jana kwa nini hajacheza? Si alikuwa benchi? Ana tatizo gani? Kwa nini?
Boko ana 9.
Ana 9. Jana akapata nafasi ngapi?
Saido Ntibazonkiza ana 7.
Jana akapata nafasi ngapi?
Jana ngome imekataa.
Ngome imekataa. Na mechi iliyopita, kwa sababu siku zote mastreka, unajua striker mzuri kwenye mechi 3 akipata nafasi 2, sawa?
Ndio ngome ilikuwa mbaya kabisa.
Yaani kwenye mechi 3 balance hata magoli mawili au moja. Yaani timu au fanya vyovyote timu ipate matokeo kwa mshambuliaji.
Kwa mshambuliaji. Nikumbushe mara mwisho Mayele kafunga lini?
Ndio nataka nirudi hapo hapo. Angalia Mayele toka alipofunga mechi na Azam, lakini angalia focus yake kwenye timu. Je, timu inapoteza? Timu inapata matokeo. Hata yeye ukiangalia fighting yake na jinsi anavyoenda kushambulia, inafikia kipindi kwamba beki zote zinaenda kumkaba yeye, sawa? Kwa hiyo ukimtaka kumkaba yeye anatoa assist, sawa? Au watu wanakuwa wanajisahau, mwingine anamwacha peke yake anafunga, lakini hao ndugu zetu wanapata nafasi. Yaani John Bocco anaweza kwenye mechi moja anaweza kupata nafasi 4 na asizitumie zote. Ah, niambie wewe Mayele kapata nafasi 4 lini kashinda kutumia? Lini? Umeona? Kwa hiyo mimi sioni timu ambayo inaweza kani challenge ambayo imeshika nafasi ya pili, kwa sababu mimi sasa hivi niko namba 1 najifukuza mimi kama mimi. Hamna mtu ambaye namfukuzia. Wao ndo wanafukuzana wenyewe kwa wenyewe nafasi ya 3 na ya 4, huko ndo kuna vita, huko watu wanacheza mpaka dakika 180 huko chini huko. Mimi sina pressure, kila mtu ashinde za kwake.
Mwezi wa nne mnaye mtani.
Mbali.
Mbali.
Mwezi wa 4 mbali. Kwa nini hao tusingecheza nao buba tu tumalizane nao? Buba mechi ya Kagera sio nini inayofuata tucheze nao wao tumalizane, sisi tuondoke. Tuna mambo mengi ya kufanya, tunaenda kule Mali kuchukua pointi 3. Subiri. Tunaenda Mali.
Nyie si ndio mnaambia kila mtu anashinda kwake nyinyi.
Tunaenda Mali. Tunaenda Mali kuchukua pointi 3. Sijui umeelewa?
Nakusikiliza.
Tunarudi hapa na pointi ngapi? 6. Tunakuwa na uhakika wa pointi 6. Mechi itakayofuata ikiwezekana wale wa Mali, kwa sababu tukienda tunarudi nao, wakae pembeni, tucheze na haya madunduka haya, matoto ya Mudi haya. Yakitoa hata sare, kombe la kwao.
Kwa maana Simba hii haiwezi kupata sare.
Wakitoa hata sare raundi hii, wakitoa hata sare, kombe la kwao. Niko hapa mimi. Wakitoa hata sare, kombe la kwao.
Nikuite nani?
Nimekaa hapa, naanza kubweka mapema nicho unavyotaka wewe. Wakipata hata sare, hata goli la offside, kombe la kwao. Baba, mimi nina kikosi.
Simba ndio timu iliyofunga magoli mengi kwenye ligi unajua.
Mimi nina kikosi. Wewe kikosi hiki sasa hivi Aziz Ki anatokea sabu. Huyo aloanza yukoje? Mayele anatoka sabu. Alafu watu wako uwanjani wanapata matokeo.
Na Faisal yuko Zanzibar.
Yaani hata dalili hana. Nina mwamba mmoja anaitwa Mudasiri. Mimi nilivyobadilishaga jina sikubadilishaga kwa makosa. Ali Yahya Mudasiri Semaji. Sikufanya kwa makosa hii kitu. Nilifanya kwa sababu namuona ni mchezaji ambaye kuna kitu anakuja kuwapa wananchi. Kuna kitu anakuja kukiongeza ndani ya Yanga. Anakuzidi kuongeza furaha. Simuona? Muona bala aliyofanya juzi na TP Mazembe. Sasa hivi wamegeuka wamesema Mazembe kafungwa 3 mbovu. Sasa Laje kuna mtu kamfunga goli 3 naye mbovu.
Sijakusikia, sijakuelewa kwamba wanasema
Mazembe tumemfunga goli 3. Sawa. Wakasema Mazembe mbovu. Laja kuna timu imefunga goli 3 nyumbani kwake, goli 3. Mundu iko kushoto, panga lipo kulia, mbwa hapo getini wa Mo na nani wengine walinzi wote wapo. Wamefungwa goli 3 na wao wabovu. Wao wabovu. Inatakiwa sasa tutoke tuamini kwamba Yanga sasa hivi na wachezaji ambao wazuri. Aziz Ki yuko benchi, yuko benchi. Mchezaji ambaye ni ghali duniani na dunia inajua mchezaji ghali. Yuko benchi, alafu timu inapata matokeo.
Kuna mwamba Mayele yuko benchi, timu inapata matokeo. Wakiingia bila discipline, amu hii nimewakosa goli tatu. Siku zote nawaambia mashabiki wa Madunduka na wachezaji wao wanajiaminisha kwamba Yanga sio timu bora. Sawa, hiki ndio kitu cha kwanza wanachowafungia wao. Kipindi sisi misimu mitatu minne iliyopita, kipindi tunadunda dunda ile tia maji tia maji, tulikuwa tunaingia kwa discipline kuhakikisha kwamba Simba wako vizuri. Kwa hiyo tunaingia kama kwa kuheshimu. Sawa, lakini sisi heshima yetu kwao wewe unaona kama hamna. Ndio maana unakuta ile bana, ukiona Balama, ukiona nafasi nyoka kamba. Si umenielewa? Zawadi Mauya, ukiona kuna nafasi nyoka kamba. Yaani hapa nikaanza kutaja vidole kwa miaka hii mitatu minne aliochukua Simba ubingwa, nikaanza kutaja mkono mmoja unaisha. Huu mkono mmoja unaisha. Faisali kawafunga. Mayele kawafunga mara mbili, vidole viwili vimelala hapa. Zawadi Mauya, Bernard Morrison. Simujele bado tena nataka hiki kwanza. Miaka hii kadhaa wakiingia bila discipline mwezi wa 4 sitowafunga bali nitaka kuwadhalilisha. Maana kuna kufungwa kama hivi KMC leo kafungwa. Sijui umeelewa? Huyu kafungwa leo. Lakini kuna kudhalilishwa. Kwa hiyo akiingia bila discipline nawadhalilisha. Tatu nawapiga hapa. Labda uwanja uhamie ukae hivi, uwanja huu na uhamie, yani goli la Mbagala likae huku, sijui Kurasini hili nalo likae huku.
Tatu.
Tatu hapa nawapiga. Discipline kitu kizuri sana. Ukimheshimu mtu ambaye amekuzidi, hata kwenye mafanikio naambiwa ukimheshimu mtu ambaye amekuzidi, na wewe pia utafanikiwa. Ndoto za mafanikio siku zote hutaki kumchukia mtu ambaye amefanikiwa.
Nyinyi mliwaheshimu wao ndio maana sasa mmefanikiwa.
Ndio maana sisi tunafanikiwa. Tulikuwa tunaingia tunajua kabisa hawa Yanga, hawa Makolo hawa, yule nani, yule Miquissone yule msumbufu sana yule. Ukimwachia distance kidogo anakuadhibu. Umeona yule Chama yule, ukimwachia distance kidogo anakuadhibu. Ila sasa hivi tayari yeye ishaenda kazi kushinei, Baba Jeni bye bye, kazi na umri. Anachokifanya Boko sasa hivi akili nataka mwili umeshampa hivi. Umri hauna kengele.
Umri?
Umri hauna kengele. Sawa. Kwa hiyo ndugu zetu wakiingia bila discipline mimi lazima niwaadhibu. Kwa sababu mimi nina kikosi kizuri, na kikosi bora, na wachezaji wazuri wanaotokea benchi, waliokuwepo hawapo kabisa. Wengine wanafunga hata kwa benchi wanafunga hivyo magoli. Sasa unataka nini kwa Yanga hii? Na kuna mnondo zinataka kuongezeka pale dirisha kubwa. Unataka nini?
Nondo gani tena?
Nondo zinataka kutua. Nondo.
Zinatoka nondo zinatoka wapi?
Kikosi siku zote tulikuwa tunafeli Yanga misimu mitatu minne iliyopita, tulikuwa tunasajili wachezaji 7 8 kwa wakati mmoja. Wachezaji 10 10 na ngapi kwa wakati mmoja. Tulikuwa tunafeli sana hiyo kitu. Msimu ukisha timua wote tunaleta wengine. Tulikuwa tunafeli sana. Sasa hivi technical bench na wadhamini wetu na rais wetu kashajua tayari namna gani ya kujenga kikosi. Kikosi unajenga wachezaji wawili watatu ingiza. Wachezaji wawili watatu ingiza. Umeona sasa hivi yule beki kutoka Mali yule kama hayupo hivi.
Mama Dudumbia.
Akianza lile balaa lake kuingia pale. Yaani kwenye mfumo siku zote unaingia taratibu taratibu. Si umeona la Morisa? Kuna watu walikuwa wanamtukana la Morisa, lakini sasa hivi mashabiki wanamuimba la Morisa. Aanze. Kwa hiyo kwenye mfumo siku zote taratibu. Wewe umechukua tu Bakele sijui Bakele sijui nani Sawagogo sijui wote kwenye mfumo. Umfunge Azam. Huwezi kumfunga Azam hivyo. Umeingiza sijui wale wazee imeshaenda kina Bakari Edi wale wametoka Geita. Mje kumfunga Laja. Wewe nani kakwambia? Hawapati hata pointi moja kwenye ile grupu. Hata moja hawapati.
Hata pointi moja.
Grupu lao lile, grupu C lile. Ule msimamo ule. Labda tu wafanye ujanja ujanja waugeuze. Yaani wao juu wageuze, waonje kidogo. Ila hawapati point hata moja. Wanaenda kule wanachezea. Na kitu wanachoenda kufungiwa kule na Vipers, yule kocha anajifanya anajua ile timu. Siku zote mtu ukiwa unamjua zaidi, ukijifanya unamjua zaidi tu, lazima akuzuru.
Kwa hiyo anadhuriwa Uganda kesho kutwa.
Anapigwa. Yule anaenda kupigwa kama ngoma. Kwa sababu kwenye lile group ukiangalia sasa hivi kibonde nani?
Simba.
Simba ndo kibonde.
Na ndio wa mwisho.
Mwanzo ilikuwa inaonekana Vipers kibonde.
Kibonde.
Lakini sasa hivi imegeuka. Kwa hiyo na Vipers wanaona sisi sio vibonde bwana. Wewe kafungwa mtu nyumbani kwake, kafungwa tatu kwake. Wanakuja hapa. Wale watangangania, wale wanakuambia watapigwa makofi kama ile mboga ya familia. Pigwa yani wale watakuja airport, utapoteana hapa airport. Tutatafuta tutakuta mabegi tu pale na mipira yako kupeleka TFF sijui wapi huko Mbunju. Wachezaji watakuwa huko huko, wengine wamebaki huko huko.
Hali hii mpya eh? Hii mpya ndo zile na hii pia imeandikwa nyuma.
Hii Yanga on fire. Yanga on fire. Jezi ya Yanga on fire. Hii imeandikwa semaji.
Hii imeandikwa semaji.
Yeah.
Siku hizi umehama kwenye semaji tena.
Mimi tayari semaji miaka yote, semaji la Yanga on fire. Ndio mimi hapa. Umeona semaji hiyo?
Bwana huyu ndo shabiki mtata, anaweza kuzungumza asubuhi mpaka jioni kwa Yanga yake.
Mimi hapa.
Ushaenda kisiwani?
Kisiwani bado sijavuka.
Umevuka maji kidogo?
Na ila natarajia nitavuka.
Kwa hiyo Mali kuna goli ngapi unaniambia?
Mali Tuombe Mungu kwanza, kisha karibia mechi tutajua kuna goli ngapi, lakini kuna pointi 3 au kuna pointi 3 au pointi 1.
Mechi Jumapili. Mechi Jumapili. Hampotezi safari hii.
Hatutaki kupoteza sisi sasa hivi. Kila siku ionekane Yanga tu ndo anapoteza.
Au sio?
Sisi kwa kikosi kile hakuna kitu kama hicho.
Mwalimu we! Mwalimu we! Bwana, mimi nimepata mawaidha mazuri na umeniambia kwamba mnamtaka hata kesho nani mnamwita nani?
Dunduka tunamtaka hata kesho. Akitoa sare kombe tunampa.
Asante.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine ni tupa kule. Lokoma TV hatuna babamba.